Hii habari ipo gazeti la leo la Mwananchi, na nyinyi kama wazazi au walezi ningependa niwasikie mkiwa mnazungumzia hii habari. Gazeti la leo la Mwananchi Tanzania lina ripoti maalum ambayo inasema kasi ya wanawake kukacha vyuo vikuu yashtua. Habari kwa ukurasa wa 3. Kasi ya wanawake kukacha vyuo vikuu yashtua. Yaani watoto wanafika mpaka chuo kikuu. Halafu Uncle PK, naomba nianze na wewe ukiwa kama mzazi au mlezi, unaonaje hili swala la wanafunzi kasi ya wanawake kukacha vyuo vikuu? Tuko na taifa la aina gani wakiwa wote wanakimbia?
Kiukweli hali inatisha kwa sababu sisi tunatembea, tunaona huko mitaani. Na niwaombe tu wazazi wenzangu, walezi wenzangu,
Wewe unafikiri sababu gani inawapelekea wengi wanakacha vyuo?
Al Muhammad ni kutaka mambo makubwa tu. Ni kutaka mambo makubwa kwamba na mtu anatoka nyumbani akiwa na tabia njema kabisa, lakini akishafika chuoni tabia rika inakwenda kumbadilisha. Yaani tabia rika anakutana na watu ambao wamekutokea katika mazingira tofauti, tabia tofauti, kuona yeye ana adapt kwamba sasa anataka aende chuo, bumu ni shilingi 10,000, anataka aende chuo na simu kubwa, anataka aende chuo na yeye awe na boda boda yake au awe na boda boda inampeleka huko kila siku, anataka amiliki gari. We mwanafunzi,
Boda boda kutoka hapa mpaka UDOM shilingi ngapi hapo?
sijui unanielewa? Matokeo yake unakutana na watu ambao hawana nia njema. Shida nini? Kwa nini upate tabu? Wewe unasoma hili iweje? So uje kuwa na maisha mazuri. Nakupa gari, nakupa nyumba hii hapa, nakupangishia, nakufungulia duka la vipodozi ama madera. Kaa hapa.
Unasoma nini tena?
Sasa wewe mzazi, mwenyewe umetulia huko kwako mashokolo nyege sijui wapi huko.
Unasoma nini tena baby? Kaa hapa baby. No.
Umekaa unajua mwanangu anakwenda shule, unajibana, unapambana, unafanyaje, ukipata hela unatuma shule, kumbe mtoto amewekwa kimada. Yuko ndani. Wazazi tuwe makini na watoto ambao wako vyuoni, hususan hao wanawake. Tuwe tunawafuatilia. Siamini kama unaweza ukakosa muda hata kwa wiki moja ukashindwa kutoroka kazini Ijumaa, ukaja shule Jumamosi ukageuza ukarudi zako kazi.
Asa mtoto wa chuo tena unataka tumfuatilie hivyo Uncle PK?
Kaka, hali hii inatisha.
Mtoto wa chuo si mtu mzima huyo jamani.
Na hapo, na hilo ndo tatizo Al Mohamed, kwamba tukiamini kwamba mtoto akishafika chuo basi ni mtu mzima. Huyu bado ni mtoto tu. Yaani hapa kinachomfanya aonekane mtu mzima ni hichi chuo, lakini bado ni mtoto.
Mtoto. Okay.
Tuna wajibu na majukumu kama wazazi na walezi kufuatilia nyendo za watoto zetu, wa kiume, wa kike. Lakini hii taarifa, huu ni utafiti maalum. Maanake watu wametafiti, wameona hili ni shida. Kama mzazi, kama mlezi, una ushirikiano gani na walimu? Basi okay, huwezi kufika. Una mawasiliano na mwalimu kufuatia maendeleo ya mtoto? Huyu mtoto anaendeleaje? Sasa kama mwalimu haja,
Yuko chuo.
swala sio chuo Ali Mohamed. Issue hapa tu,
Kweli kweli kile chuo nikatafute na siara wa mwanafunzi wangu niwe na namba yake.
issue hatuzungumzii chuo. Tunazungumzia malezi na makuzi ya watoto. Leo haya malezi na makuzi ndio wanafanya hawa wakache chuo, wakache vyuo. Tuna watoto mitaani Ali Mohamed, wewe unajua wanaishi kinyumba wawili wawili, na ni wanafunzi.
Wawili wawili.
Mzazi anajua kwamba mwanawe yuko chuo, yuko boarding, anatuma hela, mzazi anapambana huko, anapigwa na baridi alfajiri, asubuhi, anatoka na kuja kazini, anapambania kesho ya mwanawe, lakini mwanawe ndio huyo amewekwa ndani kinyumba. Na wazazi wengine walipokuwa na huruma wanawapokea hawa mabinti na wanaishi nao.
Sawa, hebu Ndaki na wewe nikusikia hapa. Kasi ya wanawake kukacha vyuo yashtua. Wanawake wengi, na maana sasa tukienda vyuo, inawezekana kukuta wanaume, idadi ya wanafunzi wanaume ni wengi wanavyuo kuliko wanawake.
Wengi kuliko wanawake.
Na sababu pengine labda ni hao wanaume wanawaficha wanawake mle.
Iko hivi.
Acha mimi nikasome. Au
Ai, ngoja mimi nikasome nitakuletea.
si nitakusaidia tu
Shida nini? Kwani unasoma ili iweje?
Iko hivi.
Kabisa.
Kwa kuwa tumewahi kuwa wanafunzi wa vyuo pia, kwa hiyo tunajua yanayoendelea vyuoni.
Yes.
Tatizo kubwa ni uhuru uliopitiliza. Kumbuka kuwa mtoto huyu anatoka kwenye level ya kuwa kwenye uangalizi wa walimu na wazazi, kutoka labda A level anaingia A level pale, anakuwa ni ile ukitoroka hauna shule, sio hakuna kumiliki simu. Sasa anafika chuoni anakutana na umiliki wa simu ni free, kila kitu ni ruksa.
Kila kitu ruksa.
Wewe njoo usome, usipohudhuria safi. Sasa ile kila kitu ruksa, ile ruksa ruksa, hajui ile mipaka inaishia wapi. Kwa hiyo wakati mwingine wanapokosa ule tunaita ushauri wa kisaikolojia, wanaita Namna ambavyo unaweza kumwambia huyu mwanafunzi sasa hivi bwana unaenda kuingia kwenye hatua hii. Ni kama ilivyo kwa wazazi zamani, binti akikaribia kuvunja ungo, mama anakaa na binti yake, anamwambia yale mabadiliko ambayo unaenda kukutana nayo, unatakiwa uishije sasa hivi, unaenda kuwa hivi na hivi na hivi. Vivyo hivyo hata sisi sasa hivi tuna wajibu wa kuwashirikisha hawa watoto. Lakini pia kuna hii kitu inaitwa mob psychology. Imeharibu watu wengi sana. Wakati wa zamani wazazi walikuwa wanalia na watoto wa kiume kwamba watoto wengi wanajihusisha na uraibu wa madawa ya kulevya na nini, makundi. Sasa hivi makundi yamehamia kwa watoto wa kike, kwa maana ya wanawake na mabinti. Na kwa bahati mbaya zaidi hii sayansi na teknolojia ndio imekuja kuharibu kila kitu, kwa sababu mtoto au mwanamke akiona anaosoma nao wanavyoishi mitandaoni, anafikiri maisha yako hivyo. Kwa hiyo hawajui kutofautisha maisha ya mtandaoni na uhalisia wa maisha. Kwa hiyo wanajikuta siku zote wanaingia kwenye shida, kwa sababu wanatamani waishi yale maisha ya mtandaoni. Kwa sababu yake angalia wenzake labda wa chuo cha Uingereza, labda wa chuo cha Kenya tu hapa karibu, labda chuo cha Makerere pale karibu tu, anaona ha, kumbe wenzangu wanaishi hivi. Sasa hivi iPhone ngapi imetoka? Na ubaya wa iPhone hizi Al Muhammad ni kwamba ina expire ndani ya muda mfupi tu, washatoa toleo jingine, toleo jingine, toleo jingine, na wao wanataka uende na trend na trend.
Zinatoka mpya.
Kadhalika hata kwenye fashion za nguo ni hivyo hivyo. Sasa wanaume huwa wateswi na hivi vitu vidogo. Ni mara chache sana ukuta mwanaume naye anawaza fashion ya nguo, fashion ya simu, ni mara chache sana, nadra, ingawa pia wapo watoto wa kiume wanaojikuta kwenye changamoto hizo, lakini kwa watoto wa kike inawaathiri kwa kiasi kikubwa mno, ndio maana wanajikuta wanaingia kwenye matatizo. Sasa kipi kifanyike ni kwamba zifanyike hizi orientation kuanzia level ya familia. Sio orientation ikutwe chuoni. Kule chuoni orientation mwanafunzi anaambiwa tu namna ya kuwasha jiko la gesi na kuzima, choo kiko wapi, block yako wewe, college yako iko wapi. Hiyo ndio orientation inayofanyika. Lakini orientation ya namna ya kubehave na kuishi chuoni atakiwa ipate kwenye level ya familia.
Okay, tuna maana mpaka tunawapeleka hawa watoto chuo, sawa? Na inaonekana kwamba dropout ni kubwa, hiyo
Yes.
Yeah.
ya college dropout
Yeah.
Yeah.
ya hasa kwa wanawake. Ni kwamba sisi kama wazazi huko nyumbani hatukuwapa msingi mzuri wa hawa watoto wetu.
Ndio.
Maana yake huwezi kusema sio mungunye hawa kwamba mumunya linaharibikia uzeeni. Ni kwamba je, sisi wazazi au walezi tuna nafasi yetu ambayo tumeshindwa kuicheza vizuri.
When
Nimezungumza kitu kimoja hapa. Kama unakumbuka kati naanza nilisema tabia rika. Inawezekana ikawa wewe mzazi.
Okay, hiyo mob psychology.
Yes, inawezekana wewe mzazi wakati anaondoka nyumbani umemsomea na risala.
Vizuri.
Lakini unakwenda mama, ukicheza haya ndio maisha yako.
Okay.
Sasa akifika kule vile vishawishi na ametoka nyumbani na madera na majuba, fika kule unakuta watu wana vipensi wana nini?
Kabisa.
Wewe mbona unaishi kizamani bwana wewe, hapa chuo ushakuwa
Lakini pia
Badilika, acha mambo ya ole level.
mkubwa, umekwenda na kisimu chako kiswaswadu cha shilingi 15,000, nakwambia changamka.
Aiyo. Sawa, Ndage wa kumalizia hapo tunamalizaje?
kwa kumalizia, unajua haya yote tunazungumza inabaki ni utashi wa mtu binafsi.
Twende kwenye habari nyingine.
Ndio maana hata uhuru tunaozungumza sasa hivi mwanafunzi anapewa uhuru ni kwa sababu anaamini sasa hivi anatambua huyu ni mtu mzima.
Okay. Ni mtu mzima.
Kwa hiyo swala la maamuzi, namna ya kuamua kibaya ni kipi, kizuri ni kipi, kinabaki kwa mwanafunzi mwenyewe.
Kabisa.
Licha ya kwamba kuna watu Ali Mohamed wamekaa ile mitaa ya wahuni kabisa. Yaani anatokea ndichi kule kwa wahuni wenyewe, kwa wauzangada kule wenyewe, lakini hajawahi kuharibika kwa sababu ya mob psychology. Kwa hiyo mimi nizungumze tu, kama kuna mwanafunzi na najua wapo wengi wanatusikiliza show sasa hivi, ifikia hatua uangalie wewe umetoka wapi, history yako ikusaidie kufanya maamuzi, umefuata nini hivyo.
Yeah. Na umefuata nini?
Kabisa bwana. Msikilizaji, basi tusaidiane hapo. Na mnafikiri kama wazazi au walezi, kwa sababu wanawake ndio ndio drop out ya college imekuwa kubwa, basi tuwashauri tu. Mimi nafikiri kama sio tatizo la mimba ujue.
Na wazazi watimize wajibu wao.
Hapa sio mimba,
Wana drop out sio kwa sababu ya mimba.
Na wazazi watimize wajibu wao
ni kukacha chuo.
Ni kukacha, ni hawataki kusoma.
kwamba mimi sitaki, kwa sababu anaona
Mtu hataki kusoma lakini yuko nyumbani kule Mtarawanda anauta.
biashara zinaenda, anaona biashara akifanya biashara
Eti sijakusikia vizuri Ali.
Mtu shule hataki, lakini uko mjini mtibuiko na utibuika hatari hatari.
mtaawanda unaenda.
Bora angesoma.
Watu hawalali. Mimi nawaambia tu kweli. Dodoma tunao hapa, tunakesha nao mpaka asubuhi. Ukitaka kuwaona hapa Dodoma, bado usitaki tabu.
Wewe njoo kwetu.
Mimi nakupa location machimbo.
Wapi?
Ngoja wale ambao mko TikTok baki na mimi, ngoja niwape machimbo.
Sichonzi.
Wakati sauti za ndege zikiliita jua.